Niwashukuru sana ndugu zangu wa Ilala kwa kupanga kongamano hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utaratibu wote mpaka mwaliko wako, mimi sina mchango wowote katika kuliandaa kongamano hili. Kongamano hili limeandaliwa na viongozi wetu wa Ilala, na wapongeza sana kwa kufanya kazi nzuri. Nimeanza kuwashukuru ndugu zangu wa Ilala, lakini shukurani kubwa ni kwa Mheshimiwa Mbatia. Na kushukuru sana kwanza kwa kukubali mwaliko. Kukubali mwaliko, na ninajua ulinitafuta sikupatikana, lakini ulikubali mwaliko, hilo na kushukuru sana. Lakini pili, umetoa hotuba nzuri ya ufunguzi ambayo mwito wake ni sisi sote tuungane kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania inapata misingi mizuri ya demokrasia, misingi mizuri ya haki, kwa sababu amani ya kweli katika nchi yetu msingi wake ni haki. Jambo la kuzingatia ni umoja wetu. Ndugu zangu, ndani ya chama tuwe na umoja, na watu tunaohitaji kuleta demokrasia tuwe na umoja. Hili swala na kulidai swala la katiba mpya, mimi nilipokwenda kwenye siku ya katiba na marehemu yupo, nilimueleza kwamba tunahitaji tupate katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Nikamweleza una watu wa kutosha ndani ya serikali. Nikamtaja Mama Samia Suluhu Hassan, alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Wakina Profesa Kabudi walikuwa wajumbe wa tume ya Nyalali, tume ya Warioba. Kwa hiyo ana watu wa kutosha kuweza kuhakikisha swala hili tunalikamilisha. Kwa hiyo swala la kupata tume huru ya uchaguzi, na bahati Jaji Warioba kazi hiyo alishaifanya. Ukisoma sura ya tume huru ya uchaguzi tayari inaeleza misingi ya kuweza kuwa na tume huru ya uchaguzi, imeshafanyiwa kazi. Swala liliopo ni kufanya implementation, kufanya utekelezaji.
Ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF na ni mjumbe wa baraza kuu la uongozi la chama hiki. Kwa namna nilivyoliona kongamano limeandaliwa kufanya tathmini ya siku 360 za Rais Samia.
Waheshimiwa, haki haki iende kwa nani?
Katika mada zilizotolewa hapa, zimetolewa mada za wito wa mambo ya utawala bora, zimetolewa mada za wito wa mambo ya kupatikana kwa katiba na tume huru.
Asiyependa haki nenda Makase, mwenyekiti wa chama mama Tuangoma, Mheshimiwa Mbatia.
Sasa mimi fikra zangu kama mwanakafu,
Mheshimiwa Mbatia, Profesa anasema ukweli kwamba kikiwepo kidunda kinadunda.
madai ya katiba na madai ya tume huru ni vitu viwili tofauti. Madai ya katiba ni madai ya nchi nzima.
Mheshimiwa Mbatia, hutotuacha njia panda,
Wananchi wanahitaji katiba. Katiba ina mambo mengi ndani yake.
kwa sababu CUF ikiamua kila tawi ngoma juu juu, imeamua, hakuna cha mwanamke wala mwanamume.
Lakini madai ya tume huru ni madai ya uchaguzi ya wanasiasa tu. Hawa ndio wanaweza wakawa na kilio hiki cha tume huru.
Si ndio tutakwambia wanaume, ujue ni wanaume, sio wanawake wakati huo.
Sasa mimi fikra zangu, huwezi kuwa na madai ya katiba wakati una chama dhaifu.
Sasa Mheshimiwa Mbatia, usiwe kama marehemu Maalim Seif, tunakwenda kidongo chekundu akatupeleka kushoto.
Ukikitazama chama cha James Mbatia kwa udhaifu wake hakiwezi kudai tume hata ya mtaa.
Sisi tulikuwa tunakwenda kulia kwa mheshimiwa msajili wa vyama.
Huo ndio kweli, hata kama nitachukiwa sina tatizo katika hilo. Ukitazama chama chetu hivi sasa, chama cha wananchi CUF, mwenyekiti taifa amekiri, anatoa wito hapa tuondoshe malumbano ya kwenye mitandao tuweze kukijenga chama.
Mheshimiwa Mbatia, uwe mkweli na ukweli uwepo na watu uwe nao, usitegemee CUF. Haki. Asante, inatosha kwa hodi kwa leo.
Maana yake nini? Maana yake kwamba hata utulivu ndani ya chama chetu pia haupo.
Waheshimiwa,
Sasa kama una chama dhaifu, huwezi kupata kuwa na uwezo wa kudai katiba. Tulipoidai katiba mwaka 2001 tulikuwa na chama imara, imara kweli kweli.
haki
Attempt za maandamano zilifanyika mikoa yote, Zanzibar, Unguja na Pemba waliandamana wakafa watu.
kilichopokea kijapokea hapa.
Hapa Dar es Salaam hivyo hivyo. Nakumbuka kipindi kile Kule Sumbawanga, Mwanza. Kwa hivyo hivi wito wangu kwa hivi sasa tujenge chama imara. Kwa hivyo mimi nadhani Mheshimiwa James alipaswa awashauri viongozi wenzie wawe na timu za kushuka chini kwenda kufanya shughuli za kisiasa kuimarisha vyama vyetu. Lakini kutoa wito wa katiba, huwezi kadai katiba na watu 240. Kongamano la Dar es Salaam hili. Huwezi yeye mwenyewe Mbatia amekuja hapa na watu atawazidi hata 15. Watu walokuja nao wale. Anasema ni timu ya vijana. Huwezi ukapata katiba na watu wale. Hawa wanakafu mnaowaona hapa wameumia sana. Hakuna mtu ambaye hajaumia katika kukisimamisha chama hiki. Kwa hivyo wito wa kwanza muhimu ulikuwa ni wa ujenzi wa chama.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Mwinyi Makame, ni muasisi na ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF wa miaka mingi. Madhumuni ya kongamano hili ni kutengeneza umoja, ushirikiano, lakini vile vile ni kukijenga chama chetu, chama cha wananchi CUF. Lazima tujenge chama, alafu masuala mengine mazito yatakuja, kwa sababu kwa kiasi fulani chama chetu hapa katikati kidogo kilitikisika. Kwa sasa hivi tunatafuta umoja mpya, kama unavyoona wanachama wameitika, lakini lengo ni kutafuta umoja. Na mengine yote yanayozungumzwa kuhusu Mama Samia Suluhu Hassan, kama nilivyosema pale, hata wewe mwananchi wa kawaida unao fursa ya kukutana na rais wako, na ndio maana pale mimi nimebeba jukumu hili na nitafanya juhudi ya makusudi nikutane na Mama Samia Suluhu Hassan, kama anakutana na wacheza mpira, kama anakutana na wacheza ngoma, wacheza bao, sembuse mimi Saidi Mwinyi Makame nina ushauri mzuri sana ambaye inawezekana sasa Mama Samia hajapata kuupata tangia amezaliwa, mimi naweza nikawa nao. Kwa hiyo hapo unavyoniona ninaandaa utaratibu maalum kabisa kukutana na Mama Samia Suluhu Hassan ili nimpe ushauri. Yule ni rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaamini ni mama msikivu, mama ambaye ametulia, atasikiliza na atafanyia kazi kwa uwezo wa Allah. Namtakia kila la kheri, atanisikiliza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.